Mjomba wetu fulani hivi, rasta wetu mjomba wangu wenyewe hapa ni Ngulelo wenyewe hapa. Hapa ndo bo mjomba wangu. Hapa tumechili na wauni wote, unaona wenyewe wauni wachuga wenyewe ni vichani mbaya tu. We jamaa wa gari we nenda Moshi we. Mwambie yule jamaa hapa tuna kadi asubuhi tukiamua. Tunasukuma pikipiki taratibu. Barabara haina shida, napitika kila siku. Barabara ni ya bo. Hii barabara ni ya nyumbani. Hii hapa hii style. Hii mjomba wangu si hapa, hii ni imani ya marasta majani yani. Ina hali majani. Wewe machwavi, unajua machwavi mjomba wangu? Hii ndio machwavi yenyewe sasa. Au tutoe na mfukoni. Watakimbia hawa. Mjomba wangu. Wadudu paka tukifika pale wadudu wa kikando tukaelewa. Hatutaki ushamba mjomba wangu, hapa ni mbaya tu mjomba wangu.
Siwezi sema kitu yote, kila siku kaskazini tunapotea.
Mbona unachukua maukali wewe ni vipi wewe?
Sio kwa kupenda.
Wewe ni wa wapi wewe?
Wa rasta.
Wewe usije ukachukua maukali wewe.
Sio kwa kupenda, kwa kupenda lakini sio kwa kupenda.
Wewe tunapenda mauchungu unapochukua maukali wewe.
Sio kwa kupenda. We, haikutakiwa muni wetu asogee.
Wewe ni hata naona uchukua
Kaskazini tunapungua kila siku, lakini haikutakiwa, haikupangwa. Ila tutafanyaje?
kupangwaga hiyo.
Imepangwa kwa Mungu. Imepangwa kwa Mungu. Kila siku tunajitofonya, wadudu wanajua tunakufa kwa freestyle. Hatufi kwa freestyle, haikupangwa ila tu wadudu wanatutamani.
Ni kutamaniana.
Wadudu wangejua wenyewe hii kazi ya boda mazee ni fezea kila siku, wangejua wadudu tunachokutana nacho hapo road.
Ni mbaya.
Oh, watu wana, we, wadudu wa bike tupewe respect sana, maana hamjui tunachokutana nacho.
Tunateseka.
Kwanza si yenyewe hatujui, tunabeba hadi waizi wenyewe anaenda tupiga nondo kile we.
Wenyewe manyundo anatupiga nye kila siku na hivyo wote.
Tunafanya tu kazi yenyewe kufa na kupona yenyewe, tunambeba mtu tusiyemjua, tunambeba we.
Alafu ni hivyo tu, hatuna mengi zaidi.
Kwanza yenyewe mwandishi wa habari ni juu yako.
Hatuna mengi zaidi kwenda.
Kwa jina mimi naitwa Benson aka Madimax. Aliyepotea ni ndugu yetu, rafiki yetu, Mzee Do, fundi wetu. Naumia roho kinyama kwa sababu gani? Jumamosi, Jumatano nilikuwa naye, Alhamisi niko naye, Ijumaa napewa taarifa amefariki. Inaniumiza kweli kwa heshima. Na mimi kama msela wake, rafiki yake, ndugu yake, tumemsapoti yeye mambo gani ni gani yeye. Nimechanga 300,000, 300,000, lakini kwenye 300,000 hiyo so mimi mwenyewe nimetoa. Nashukuru Mungu kwa wale wote waliojitokeza wamejichangia 1,500, 2,000. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote yaliyotokea. Tunamshukuru Mungu kwa yale yote mwenyewe amemchukua kama yeye. Msiba ametuumiza wote, unawaona wote hapo hivi. Wote ni kama mimi. Wote ni kama wewe. Tunakushukuru hata na wewe umekuja hapa umesupport hata hii tuonekane huko nani, lakini tunachomuomba atusaidie sisi kama sisi, lakini kwenye kivuko hawa madereva magari waheshimu kama pikipiki ni chombo cha moto kama vyombo vingine vya moto. Hivyo tu namuomba mkuu hata wa mkoa hata rais nani na nini watuone kama sisi ni tuna uhai. Ile ni kazi kama kazi nyingine, ni kama umeajiriwa kwenye ofisi nyingine, kama ulivyo kwenye ofisi yako, kama rais alivyo kwenye ofisi yake, kama polisi alivyo na ofisi yake. Sisi kama sisi tunadharaulika brother, tunaonekana sisi ni walevi, tunaonekana wavuta bangi, tunaonekana sisi kama hatuna thamani barabarani. Kila siku tunauawa brother. Tunashukuru kwa yale yote yaliyotokea. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kiukweli huu msiba umetugusa sana. Isitoshe ni chali wetu sana mtaa. Alafu tumekuwa naye, tumecheza naye. Kwa hiyo hii kitu imetuumiza sana bro. Alafu wanaotuona kwamba sisi ni wakazi gani barabarani madereva toyo, bado si kwetu tunaona ni washamba. So yani dereva toyo kama dereva toyo anaweza akafa akamchukulia tu poa. Ila tuna machungu sana bro na uchali. Ni chali mdogo sana, bado tulikuwa tunamuhitaji, ila ndio hivyo bro. Mvuta bangi ni mtu kama mtu mwingine. Msikia bwana, mtu anaweza ni hisia, alafu bado ni kitu ambacho huwezi kuniambia brother kati ya bangi, huwezi kuniambia kati ya bangi na pombe ukaniambia pombe ni nzuri. Mimi sijaona ubaya wa bangi, ila ubaya wa pombe nimeona. Umesikia brother? Ila sisi kama sisi Tuna machungu sana bro. Tumempoteza chali wetu. Hapa tuko, hatuko kwa furaha, tuko kwa huzuni bro. Kwa hiyo unavyoona tuko hivi ni kwamba ni machungu na machule ndo yametujaa.
Sapoti yako ni kubwa sana. Kwanza Mungu akubariki sana. Tuko hapa sio kwa raha, sio kwa kupenda, lakini Mwenyezi Mungu kaamua iwe hivyo. Tumempoza kijana wetu Zedon, toto wetu mdogo katika hii dunia hajaacha hata kinda.
RIP. RIP.
Tunaumia sana brother, tunaumia sana, tunasikitika na mafaili ya kusema bangi na pombe sijui nini. Hiyo ni gani maneno ambayo hayapogo tu hata kwenye kanga, kwamba sisi vijana tunaonekana ni wabaya tu. Sio kweli, sio wabaya. Dereva mwenye anaendesha gari na pikipiki vyote ni vyombo vya moto, wawe na heshima pia, tuthamini na sisi. Mheshimiwa Samia, nadhani taarifa hiyo utazipata. Tusikize na sisi vijana pia kauli yetu, na sisi tulindwe kama wengine wanavyolindwa. Sina cha kuongea sana. RIP Zedoni, Mungu amlaze mahali pema peponi, ampunguzie na adhabu ya kaburi. Ni topu.
Tufuate ustaarabu kwa heshima ya Mzedo. Ustaarabu kwa heshima ya Mzedo. Hivi sijui unanielewa? Hivi sijui unanielewa? Mzikaji ndio tunamzika na mkono. Mkono. Mzedo ni chali yangu. Nimemeza naye gongo. Huyo hapa toto.
Zedo azikwe toto. We, Zedo azikwe kwa mkono. Kwani Zedo ana ubaya na mtu?
Huyu ni niga yetu kuliko na amepotea, lakini tunakutana huko juu la. Tunakutana huko juu, tutakutana huko juu la. Mwenyezi Mungu aliyemchukua tunamwomba mlaze mahali pema peponi kaka. Ila bana, hii mapikipiki watu wanaona sio kazi, lakini ni kazi kama kazi ingine niga. Sisi tunapambana bana. Ndio kitu ambacho
Sasa msiba imetugusa ni watu wote Arusha nzima, sio mimi mwenyewe tu bro. Angalia ni Ashpapi yenye, angalia ni dunia nzima ni bro. Mzee Don Jalio, yani mdudu wa watu ule mjomba. Mjomba wangu.
Kaskazini boys.
Mjomba wetu ilikuwa ifundi pikipiki, lakini ni mdudu wenyewe kwenye masuala ya dede. Yaani dede yenyewe ni mdudu haswa yenyewe. Mjomba wangu. Alikuwa ni mdudu wa dede na fundi pikipiki mjomba.
Drama hapa. Yaani Mbajo. I see. Ni mbaya kwanza yani.
Kwamba hatuna hata.
Yaani sio zaidi ya machungu. Ni zaidi ya machule yani. Mbajo yani ametembea yani sumeona yenyewe Republic huku sumeona yenyewe. Ni mbaya yani.
Torati
Yani ni kama yani ni kama picha la kutisha yani picha yani kama picha la kutisha yani.
kama movie
Yani kama picha la kutisha yani ule ni champion, ule ni mwamba. Kamanda.
Alikuwa ni mtu wa watu. Zedo amefariki, alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu anaungana na watu, lakini ndio leo ametutoka katika watu, hatumuoni. Ilikuwa ni msela wetu, ametupenda sana, tumeishi naye kwenye ufundi. Alikuwa ni fundi, ni champion. Guzo la spana ukiongelea ilikuwa
Si wadudu hapo hapo rodi wanatuona kama kuku, yani madereva magari wanatuona kama kuku.
Ndio.
Yani ana overtake na wanaona unakuja na site yako, sasa hiyo haifai. Si Arusha yenyewe ni mbaya tu.
Jamaa amekufa kwa ajali.
Amekufa kwa ajali, wamemgonga bro wetu Zedoni.
Kitu hii bana inatuumiza bana Mbajo. Hii kitu bana kweli, hata huyu mniga anavolalamika ni reality. Kwa sababu gani? Madavo bana, waangalia hata machali wetu anaendesha rara sawa. Rara naye bana duniani inatupa hata ulaji, si ndio? Si tunaishi tunakula, si ndio? Baki natusaidia. Hiyo buku yetu moja hiyo inataka ituletee sababu. Hizi ni buku tu tunaingiza tukumbeba abiria huyu. Sasa si tunaishije? Si tunaishije? Hiyo mikopo mnaleta hata yenyewe hatusaidii na serikali kitu yote. Lakini angalia mwanigazi, vijana tuko hapa sisi bana. Si ni nguvu kazi ya taifa. Inajulikana bana. Emu ongea sana hiyo serikali tu ile.
Yaani msela alikuwa ni rafiki yetu.
Alikuwa ni rafiki yetu, alikuwa ni fundi mzuri sana wa pikipiki, alikuwa mambo yani swala la kutengeneza pikipiki alikuwa yani iko vizuri. Swala la dede kunyanyua pikipiki, michezo ya pikipiki alikuwa iko vizuri sana. Kwa ndo kama hivyo tumesikia amepata ajali, amegongana na XR, ndo kama hivyo ndo tuko hapa mochwari, ndo yani ndo kama tunavyosikia ni kambi ya chupa, na aligonga kambi ya chupa. Alikuwa ananiletea pikipiki, yani akishazitengeneza kama mtu anataka stika ni hivi na hivi, ananiletea kazi, nampigia mastika ni hivi na hivi na hivi. Japo ndio hivyo, na alikuwa ni mtu labda, lakini alikuwa anagusagusa mama, si vijana, unajua mambo ya vijana, alikuwa anagusagusa, lakini ndo kama hivyo.
Wasi madereva wa magari waheshimu vyombo vya bodaboda kwa sababu ni usafiri kama usafiri mwingine, na unapogonga ile toyo sio kama unakomoa toyo, unaua ni roho kama roho nyingine. Yule unamfanyia ubaya ni mtu kama mtu mwingine. Ninachoomba mimi watu walinde nafsi kama wanavyolinda nafsi zao, na tuheshimu vyombo vya usafiri barabarani, na tuwe na amani na watu wote. Mimi naomba madereva toni, madereva kama madereva wenzangu, naomba tusimwache ndugu yetu Nzedo akaenda hivyo, tumuimbie hata kipisi ya nyimbo kidogo ya mlaze pema peponi kamanda.
Safari itapofika ya kwenda hera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masela. Safari itapofika ya kwenda hera, hamtaniona tena milele, hamtaniona tena milele. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masela. Safari itapofika ya kwenda hera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masela. Safari itapofika ya kwenda hera, hamtaniona tena Nzedo, hatutamuona tena Nzedo. Alikuwa chali wetu Nzedo, alikuwa ganiga wetu Nzedo. Sio kwa ubaya Sedingi, lakini inatuma se alikuwa ni chali yetu, alikuwa ni Rastafari, alikuwa ni chaliwa, alikuwa peace. Yani unaona umati wote udingi, alikuwa ni mtu wa watu chali. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kumsindikiza kwa safari yake ya mwisho aise. Kwa hiyo ase kitu tunacho hasa huko barabarani, madereva asio wa magari mafuso wasio wanachukuliaga watu wa pikipiki ni watu wa kuwaletea tu magari, kwa sababu kuna muda wanasababishia vifo, wanakuletea tu gari kwa sababu wewe ni bodaboda aise mjomba. Kwa hiyo tunawaomba sana aise.
Tupe rasta, tupe tumuone. Mwanetu tumuone.
Tukaushie.
Nani amemloga huyo dogo?
Hata kama tupeane nafasi tukaushie.
Ah.
Si maniga ndo tunajua uchungu wa umniga.
Huyu ni mtoto wetu. Ni utaratibu.
Mbona watu we mamen tukaushie man.
Tunampenda. Kwa barabarani nimepiga risasi na hapa amepiga risasi.
Toa miwani man tonge.
Tumuone mtoto.
We zira tulikuwa naye Jumanne kama leo. Usiniguse.
Sikia. Sikia hapa, sikia, sikia. Sikia niwaambieni kitu. Huyu ni mdogo wetu, sogea kwenye. Na vile vile anaweza kani brother, sogea kwenye.
Tumwangalie kwa heshima.
Kwa heshima, kwa heshima ya mtoto wetu tunamwaga taratibu.
Babake yenyewe ni sisi. Taratibu Tongeni jeneza.
Yaani ni taratibu, hatutaki wenge, watu wote wakae pembeni. Kama kuna mambo yametokea, tutajua mdogo wetu ni brother yetu.
Tongeni
Tunaomba tumwage taratibu, tuache wenge. Lakini mtoto hajafikia kufa. Watoto warudi pembeni. Wakati tunaongea hapa, mama zao wako hapa. Nyie mmeambia kushinda baba yake. Sisi tunataka kujua chanzo nini mtoto wetu mnyama mchungaji. Hebu sogeni pembeni. Hebu sogea pembeni. Sogea pembeni. Sogea pembeni. Sogea pembeni. Hebu sogea. Wewe, sogea pembeni. Rudi nyuma wote. Rudi mara tano kumwangalia rasta. Sogea pembeni. Sogea pembeni. Machungu. Wewe unampenda kikubwa mtoto.
Ona Hajafa.
Na hajafa huyu. Sasa wewe unaonea. Mimi ndo nawapanga. Mimi nataka nipate mstari.
Ongea taratibu ili tukuelewe.
Sikia. Kuanzia hapa, sikia.
Ongea taratibu ili tukuelewe.
Hebu jamani. Tulia, kuanzia hapa, sikia.
Wewe ni kuma.
Kuanzia hapa ndo mstari unaanza. Kuanzia hapa. Wote nyuma. Kuanzia hapa. Huyu ndio mtu wa kwanza. Fungua gereza. Wewe, hebu tulia jamaa. Nimeshapanga hapa. Nimeshapanga hapa ni. Mstari huu hapa unaanza. Rudi nyuma jamaa. Kama mna akili mkae tumieni akili. Wewe rasta rudi nyuma.
Turudini nyuma basi jamani.
Mstari huu hapa.
Turudi nyuma.
Haya, na nyie upande huu nataka njia ni hii hapa. Sogeni kwa kule hivi. Nikisema kuna mwaga wote masuala yetu. Kwa hivi. Nyie upande huu mkifungua mtakuja hivi, nendeni huko.
Wana bodaboda, Bwana asifiwe. Mimi nashukuru sana, msaada wenu ni mkubwa.
Sana na Mungu awape uwepo mzuri, lakini tuna machungu wote. Vurugu sio mzuri. Tunaomba kwa heshima tu, kama mnavyomheshimu fundi wenu, mkae kwa heshima hivyo hivyo, na mimi mtanibariki, ili hata ile jeneza tulisukume sukume na ibada inaanza ya Mungu. Kwa hiyo mfanye kama nini ile heshima ya mwanzo mpaka sasa hivi, ili tumalize kwa mapema. Nyie ndio utaratibu mtafanya. Kwa hiyo kama ni foleni ya nyie, nyie ndio mtaanza, sisi tutakuwa wa mwisho. Lakini naombeni kabisa, naomba sana.
Dominic enzi za uhai wake alikuwa akijishughulisha na ufundi wa pikipiki, urekebishaji na ubadilishaji wa injini kuanzia aliyomhitimu shule ya msingi mpaka mauti yalipomkuta mnamo siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 7 2023 kwa ajali ya kugongana na bodaboda bodaboda kwa bodaboda. Na baada ya ajali hiyo alipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Kabla hajafikishwa katika hospitali alifikwa na mauti ndugu yetu na mdogo wetu Dominic.
Ni wa kwetu tu wenyewe tumekuja wenyewe tumekusanyika hapa hivyo tu. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya tu mkuu, lakini Nzedo namkumbuka tu. Sio kupigana mkuu. Hiyo ni kwamba tu katika moja na mbili wanakorogea tu, lazima tu weke sawa. Weke sawa. Wewe muni yetu wenyewe sio ame rest in peace tu wenyewe. Watukorogea pale yenyewe tunamfukia yenyewe mniga yetu hivyo tu yani, lakini hapo mbele mbele takujagana tu wenyewe kuelewana tu wenyewe mkuu wa kazi. So kufa na ajali. Hiyo ni kwamba tu wenyewe hapo road tu wenyewe watu wa magari wenyewe tu hatukubaliki, lakini si wenyewe tu, si wenyewe ni wadu. Ni wadudu. Sasa unakuta mtu wenyewe wa magari anakuona kabisa kwenye mira, lakini anakuletea chuma mkuu wa kazi. Wewe unaonaje kweli yeye yenyewe mkuu wa kazi? Anakuona yenyewe kwenye gari kwenye mira, lakini anakuletea chuma aise. Anakuletea bodi aise mkuu wa kazi. Wewe unaona kama si wenyewe anatuona hapo road si hatuheshimiki. Lakini si ndio hii boda boda inatuletea maheshima yenyewe tunavaa tuna ni gani yenyewe tunakula tunapata mkate wetu wenyewe kila siku asubuhi yenyewe. Mkuu wenyewe kwanza yenyewe si ni nguvu kazi yenyewe. Usijingate mkuu. Tunawaeleza tu wenyewe hapo road yenyewe tu wenyewe hatuheshimu. Si yenyewe ni kama watu, si yenyewe tuna mandoto ya kumiliki yenyewe marenzi tu wenyewe mkuu. Tunamiliki yenyewe tu marenzi, marenzi yetu wenyewe mchina ndio kule anaunda yenyewe, si yako tu inakuja kesho kutwa.
Maisha ni kama tunajitengenezea mazingira.
Ili kupita tu wenyewe mkuu. Si tunakueleza. Tunakueleza. Ili kupita. Tumekusanyika wenyewe maniga yetu wote hapa kwenye msiba wenyewe mniga yetu wenyewe Nzedoni. Sio kwa ubaya, sio kama tunapigana, tunaeleweshana. Barabara iko wazi sababu wenyewe mniga yetu wenyewe anaheshimika wenyewe mwenyewe ni mkuu wenyewe. Ni mkuu wenyewe. Ni mkuu wenyewe kwa sababu wenyewe mniga yetu wenyewe tunataka tumuenze wenyewe huko resi mpisi wenyewe. Inatoka sio barabara tungefunga wenyewe hata wenyewe leo watu wenyewe wasingeenda hata shule.
Kitu tunachoomba kwa sasa hivi, kwa taratibu zinaenda hapa Arusha, ni taratibu ni mbaya. Hamfuati vijana, hamfuati hao wachungaji, watumishi, hamwasikilizi.
Hatutani sana.
Hamna dini yote inaruhusu mtu kuzikwa na mkono. Nyie mna force, ndio maana tunakufa, tunawakata mama zetu maziwa. Kwa hiyo nyie mnavyofanya hapa mnarizika. Kuna mtu anazikwa na mkono?
Tukorogea.
Haturiziki laini. Kwani hamna kufa? Kwani hamna kufa?
Kwa nini msiache mtu akishazikwa ndio mfuate taratibu?
Uni mniga yetu, uni mnaga yetu, uni mniga yetu.
Kufa.
Wewe sikia, kwenye mazishi hamna mniga.
Tunakunyang'anya maji.
Umeona? Kwenye mazishi hamna mniga. Umeona?
Tunakunyang'anya maji.
Na mtu akishakufa amekufa.
Kama ni mbaya ni mbaya tu. Huyu mzee tumemsikiliza alichokuwa anabonga sawa. Nikwambie kitu, hamna aliyejiombea kufa au kupata ajali sawa. Yote ni mapenzi ya Mola, umeona eh?
Ya Mungu tu. Kichwa.
Kama muuni wetu yenyewe ni baridi, si amepita hivi yenyewe ni gani?
Lakini sasa hapo kwa muuni.
Tunamsindikiza tu kwa macho.
Tunamrest in peace.
Ngoja basi.
Lakini kuna ambao wamependa hichi kitendo kilichotendeka leo.
Hapo kwa muuni. Hapo kwa muuni.
Kuna ambao wanaongelea vibaya, uongo ukweli. Kuna ule ambao wamependa muuni apite.
Afu ni mbaya, afu sisi tukiwajua tunafanyaje
Ni mbaya tu. Tunafanya tu mbaya nzuri mbaya.
siku zote yenyewe ndio hivyo
Hapo yo ni mniga yetu wenyewe.
Kuzika na mikono mpaka lini?
Yaani kwa mniga wote.
yani, mpaka Mola aje kusema yani, mpaka Mola aje apunguze maajali kama hivi yani.
Kwa mniga wote.
Nikwambie kitu, huyu kaka ameenda, lakini wote tunaenda, ila yeye kaenda, ila yeye ni mkuu.
Huu ni mkuu wetu wa kazi. Huu ni mkuu wetu wa kazi. Tume rest in peace.
Hamna aliyokuwa anapiga dede kama yeye, nawaambieni waliopenda. Wale wakambia chupa hamna aliyomshika hata mmoja, wote ni mauu.
Marufuku kuuza pombe muda wa asubuhi. Tunataka vijana wafanye kazi. Vijana wanapofanya kazi ni nguvu kazi ya taifa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza vizuri kwamba tunaamini vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunahitaji vijana wote wafanye kazi. Wewe unauza pombe muda wa asubuhi unatukosea, unaikosea serikali. Leseni ambayo umepewa kuuza pombe imekuelekeza vizuri kwamba ufungue uuze pombe muda gani. Tunataka wananchi wa kata ya Mbureni, wanawake na watoto kuheshimu muda wa kazi. Tunataka watu wote kufanya kazi. Kama kijana hutaki kufanya kazi, au ni baba au ni mama hutaki kufanya kazi, ni marufuku kuishi kwenye hii kata. Uhame kwenye hii kata ukafanye ukakae mahali pengine, maana sisi tunahitaji watu wote wafanye kazi kwenye kata hii.